Mchezaji mpira. Na kitu cha mwisho ambacho unaweza kufundishwa kule, sio unaweza, unafundishwa kule, ni namna ya mpangilio wa mazoezi. Iko hivi, mchezaji mpira yeyote akicheza katika timu anafundishwa na mwalimu wake wa mpira mambo manne. Unaposikia Yanga, Simba, Azam, Manchester, Liverpool, Inter Milan, chakula cha wachezaji kimegawanywa katika sehemu nne. Chakula hiki tunaita chakula, sina maana chakula tumboni, mazoezi. Ili mchezaji apande kiwango anatakiwa apewe vitu vinne. Kitu cha kwanza kabisa ambacho mwalimu anatakiwa afundishwe akiwa anasomea ukocha na akielewe vizuri ni fitness, physical fitness ile. Fitness, kuna mazoezi haya yanayojenga fitness. Kwa kama mchezaji unatakiwa mtengeneze awe physically fit. Kwa hiyo utapewa kipengele cha fitness. Fitness mazoezi yake utaelekezwa, ukifanyisha zoezi hili ni fitness, hili fitness, fitness, fitness. Nani kizima kwani. Ukitoa namba moja fitness, kitu cha pili ambacho mchezaji anatakiwa atengenezwe ni tactics, mbinu. Mbinu hapa ndo kwenye mfumo wa uchezaji. 442 inachezwaje, 352 inachezwaje, 433 utaelekezwa na aina ya wachezaji wa kucheza hiyo mifumo. Sio kwamba wewe kocha unatoka nyumbani kwako unaenda kukabidhiwa timu, wewe unasema mimi nikifika nitacheza 442. Je, unafahamu aina ya wachezaji wa 442 wanatakiwa waweje? Kwa hiyo ndio kitu cha kuelekezwa, iko tactics. Lakini kingine techniques, ufundi, namna mchezaji anavyoweza kupokea mpira, namna anavyoweza kupasia, namna anaweza kufanya shooting. Huo ni ufundi, ni mazoezi yapi unatakiwa umpe mchezaji ili awe fundi. Na kitu cha nne cha mwisho, psychology. Mchezaji unatakiwa umtengeneze kisaikolojia. Kwa mfano kama timu ya Morning Club, mwalimu anafanya vizuri lakini anafeli kwenye saikolojia. Na mchezaji ukishindwa kumtengeneza kisaikolojia, bado timu haiwezi kufanya vizuri au mchezaji hawezi kuwa mchezaji mkubwa. Kwa hiyo haya mambo manne unatakiwa pia ufundishwe ili wewe kama mwalimu uyajue na uweze kuwapa wachezaji wako ili mambo yaende vizuri. Kwa hiyo nirudie kwa kusema jamani, hizi kozi zina vitu vingi ambavyo unavipata ukiwa huvijui. Of course unavijua baadhi ya vitu, lakini namna ya kuvipangilia na namna ya kuvichezesha. Kwa hiyo shime ni waombe tusizidharau hizi kozi. Sisi tuliokutangulieni kwenye kusomea mpira, kozi hizi tulitumia hela nyingi, tulizisafiria, twenda tufikia gesti kwa bei kubwa sana, lakini sasa hivi tunazileta Mafia, tusizidharau. Tunazileta Mafia, tusizidharau. Ni kozi ambazo zinaweza zikatufikisha sehemu kubwa kabisa, na ukisha kusomea ukocha, basi hata kuangalia ule mpira unajisikia raha, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo umefundishwa utakuwa unaviona kule. Kwa hiyo